Huu mfupi, niombe vijana wenyeji tuinuke taratibu bila kuwabuguzi wenyeji wanaotokea sehemu ya pembeni, tusogee pale nyuma, alafu tufanye jambo letu. Mnaweza mkatupa mziki wakati tunaendelea na ratiba. Tuokoe muda kidogo.
Si Bwana, usiwapungukie watoto wako, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, kila wanachokifanya e Bwana ukibariki kwa jina la Yesu Kristo. Bariki mipango yao, bariki mawazo yao, neema yako Mungu isiwapungukie. Kila utakapokuomba Bwana ukaitike, ukatende, ukajibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante na kwa ajili ya watumishi wako kanisa hili ambao wamesimama mbele zako pia kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya sadaka hii ambayo wameipokea. Mungu wetu, tuendelee kuombea neema na nguvu katika utumishi ambao umewapa e Bwana, wakazidi kuitenda kazi yako katika eneo hili Bwana ambapo umewasimamisha watumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Basi naomba mziki mzuri, mziki, tupeni mziki wakati tuna wazazi wakitoka mahali hapa. Leteni mziki, mziki. Ni mziki tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, toka asubuhi leo anazungumzia kwamba habari za mume mke. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mwenye nia ameshapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hajakuwepo ibada ya asubuhi, lakini baraka za kwanza ambazo ameanza kutoa ni kwamba asiye na mume na apate nani, na asiye na mke. Kwa hiyo mwenye hitaji lake leo naamini kapokea. Amina. Wangapi wanaamini wamepokea? Hebu nyosha mkono namna hii. Amina. Mungu awabariki sana.
Hujaambiwa upige makofi, nyoosha mkono.